Viongozi wa mitaa pamoja na kata katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuielezea kwa wananchi kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ya ujenzi wa miundombinu ya barabara katika jimbo la Temeke. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mbunge wa Temeke Dorothy Kilave wakati akikabidhi mabati 30 kwa ajili ya jengo la ofisi ya serikali ya mtaa Miburani ambayo iko katika hatua ya kupauliwa.
Ndugu yetu Mama Samia anastahili pongezi. Anafanya kazi kubwa sana wananchi. Afu kazi ya kuonekana. Lakini tunashangaa mimi na wewe hatuyatangazi haya. Lakini leo naomba nikwambie machache ambayo Rais ameyafanya hasa kwenye jimbo letu la Temeke. Sisi kweli tunaona mabarabara makubwa haya yanapita, lakini barabara za mitaani bado tunaendelea nazo. Mheshimiwa Rais mwaka jana alitoa 1.5 bilioni kwa ajili ya barabara za ndani, ambayo hata sisi Miburani tumefaidika na barabara moja ambayo iko kule Keko anakokaa Mkenga.
Na halmashauri nao itachangia kiasi fulani cha fedha, na tayari wameshaweka kwenye vitabu vyao kuna shilingi milioni 3 ambayo itaingia muda wowote. Na Mheshimiwa Mbunge, milioni 3 ukiangalia kwa jengo lenyewe lilivyo bado halitatufikisha mbali. Jengo hili vitu vingi bado litahitaji thamani za ndani, kwa hiyo bado litahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo bado pia niwaombe wananchi wenye nia njema na serikali yetu kuendelea kutuchangia.
Aidha, mbunge huyo amewakumbusha wananchi wa jimbo hilo kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha watoto wote waliofikia umri wa kwenda shule wanakwenda shule bila kikwazo.
Wazazi wenzangu, niwaombe sana, kama ada imetolewa basi sisi tutazame na kuangalia jinsi gani ambavyo na sisi tunaweza tukachangia kwa watoto wetu. Elimu ndio maisha utakayoweza kumwachia mtoto. Utajenga nyumba, utanunua magari, lakini urithi kwa gari na nyumba haiwezekani. Mwachie urithi wa elimu. Ndio mama ameona hilo ni kubwa, ameacha, amesema tuache urithi kwa watoto wetu. Hivyo basi nikuombe wewe kama mzazi, kama serikali imechangia kiasi hicho, basi mzazi nawe uchangie kumnunulia daftari, kumnunulia uniform, kiatu, aweze kufika shule.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.